Mimi na bilioni 1.
Nabii mmoja mimi.
Wewe unajua B moja?
Mimi na bilioni 1.
Milioni 10 kwenye akaunti yana.
So unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi.
Aliyemloga kamharibu sana Dudu Baya. Aliyemloga kamharibu sana Dudu Baya.
B.
Bilioni 1. Anasema ziko benki.
Benki gani? Yaani hiyo benki wangejua kabisa Dudu Baya na B moja wangemfilisi siku hiyo hiyo, maana wangejua huyo ameiba. Sema leo rafiki yangu ni watu hawana akili wewe.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Kama gari yako haina jina usongee na mimi. Kama gari yako haina jina usongee na mimi.
Mondi anasema kwamba kama ndinga yako, renji yako, gari yako haina jina lako, ni vyema usiongee na mimi. Wewe unaonaje kauli hii?
Apunguze ukali wa maneno, aachane na watoto wadogo, aimbe mziki, asiimbe taarabu, kwa sababu unapomwambia mtu kama gari yako haina plate number yenye jina lako usiongee na mimi, huo ni ulimbukeni. Hizo ni taarabu. Alafu msanii yule ni mkubwa, juzi alikuwa Ikulu pale na mwenzie wanakula kula futari. Sawa, nilipenda hata muonekano wake, amevaa kiheshima Diamond, amependeza. Sawa, ana skafu safi, ana kanzu fresh, ana kacha mkononi, ana chochote. Lakini hata ndugu yangu pale nilimuona amevaa kanzu, amekula panki, masikioni ana eleni. Umeona utofauti huo? Kwa hiyo pale unatofautisha ndio utajua kwamba Diamond ni mkubwa. Yaani Diamond ameenda sehemu ya heshima. Mheshimiwa Rais ameandaa iftari ya wote, kuna mchanganyiko wa watu wote, madhehebu yote, wenye hekima na kila kitu. Mpaka wauni umeona wamelinda mazingira yao. Diamond amekaa nyuma, alafu alivyovaa amevaa kimbele. Maana amevaa kimbele, amevaa kiheshima. Anaendana na mazingira halisia. Ana skafu Kiislamu safi, ana kanzu safi, yuko vizuri. Mdogo wangu Harmonize na yeye pia ni Muislamu, lakini umeona alichokifanya? Amevaa kanzu juu, hana hata barakashia, ana panki na masikioni anavaa eleni. Sasa nikuulize wewe, zilikuwa na umuhimu gani hizo eleni kuzivaa? Kwa hiyo bado tunarudi pale pale kwamba Diamond ana akili timamu, anajielewa, ila apunguze moto. Kuna kauli asishindane na watoto. Kama Harmonize alisema kama una lenji futa namba yangu. Isitokee na yeye akasema tena lenji ni gari za wanawake. Isitokee tena na yeye akasema kama gari yako haina namba, haina jina lako, usiongee na mimi. Kwa sababu ukienda kwa Harmonize, Harmonize gari yake haina plate number. Aendelee kufanya kazi, aachane na taarabu. Hao watoto wadogo amewapika mwenyewe, wamepata mafanikio, fungu lake la mema Mwenyezi Mungu atamlipa.
Sio kelele mtandaoni.
Kelele kelele hizi mtandaoni au kamu, ndio maana nilitaka nikukatalie wakati umeniambia Kibega nataka nizungumze na wewe, kwa sababu naona hawa watu wanafanya matukio ili tuwazungumzie waende mjini. Haiko hivyo. Kama wanajiamini wanaenda mjini kikazi, wafanye kazi, waende mjini tuwazungumzie kwa mema, hata kama mabaya wanayo, lakini wasiyafanye ya waziwazi au ya kukosea.
Wewe Mondi bila matukio haendi mjini.
Kwa sasa hivi mziki wake kama nilivyokuambia upo mjini, lakini sio ule utingishaji ambao uliokuwepo, kwa sababu mziki anaofanya sasa hivi Mondi au jinsi alivyo, angekuwa kama sio Diamond mi usingenifuata wewe kumzungumzia, lakini kinachombeba ni lile jina Diamond, na ndio maana nikakwambia akaya akijua huyo Diamond sasa hivi anazeeka, umri unaenda, kuna mambo yanahitajika utofautishe umri, asiharibike ukubwani kama bamia, kisa amepata hela ya ugali. Maisha yako hivyo. Aendelee kusaidia watu, awanyenyekee watu kama alivyowanyenyekea, awaheshimu, afanye vizuri tu sanaa yake. Hata mimi mwisho wa siku nikimwomba msaada anacho anisaidie. Lakini kwa mwendo huu sasa anaweza akaniambia, wewe si uliniongelea PTV vibaya, nikusaidie vipi? Nilikutukana? Kama nilikutukana nenda Basata, nenda COSOTA kanishtaki. Sija kutukana, nimezungumzia mapungufu. Sawa, hata yeye akinizungumzia mimi mapungufu, safi, lakini isifikie hatua hiyo. Hatua walioifikia sasa hivi sio, wanaimba taarabu. Wanaimba, na ndio maana hata nyimbo tu zinakuwa zinafanana. Huyu single, huyu niko peke yangu, huyu nimempata, huyu nampelekea. Kwa hiyo yani wanapita humo humo, humo humo. Sasa inakuwa wasanii wenyewe wakubwa ndio mnaonekana nyie, mnaoshikia tasnia, mnafanya hivi. Diamond afanye mambo yake, afanye maisha yake, achane na propaganda za watu. Kama riziki amepata, maisha yaendelee. Achane nao kabisa, waache kuimba taarabu, wamwachie dada yangu, mama yangu, shangazi yangu Khadija Kopa aimbe taarabu, sio wao. Wao wafanye bongo flavor, tujifunze kupitia wao.
Sikufikiria kama atafikia. Hii ni mistake ameifanya Chibu. Hawatake radhi ambao magari yao hayana plate number, kwa sababu sasa itafikia time atasema kama nyumba yako haina jina lako pia bomoa.
Bomoa.
Sasa huu ni uvimbaji wa vitendo, sio uvimbaji wa mwili. Chibu hawatake radhi watu na mheshimu kwa pale alipo, kwa itikadi zake ajaribu kubadilika kidogo, aachane na hawa watoto wadogo ambaye amewapika mwenyewe. Yaani umempika mtoto, umemlea mwenyewe, amekuwa, asikuumize kichwa, asikupe stress, asikutoe kwenye line. Baki kwenye msimamo wako Chibu. Mungu anakupa cha kwako chako tu. Ishi vile ambavyo wewe umeamua kuishi. Achana na hawa watu. Diamond achane nao. Mimi nategemea maisha yangu leo na naona naongea, mimi ni msanii na nategemea maisha yangu yatakuja kusapotiwa na wasanii wao. Ila mwisho wa siku msanii ataniambia hapa ulinikosea, nitamuomba radhi. Ila aniambie kweli nilichokosea ni kipi. Asinione nimemkosea kumwambia ukweli. Hilo sio kosa.
Semaga ukweli unauma.
Lazima uume kwa sababu ni tiba. Ni tiba na hamna tiba isiyouma. Tiba yoyote inaumiza.
Hivi ngoja kwanza, kwa nini mtu akifanikiwa anavimba? Yaani ukifanikiwa unavimba. Mimi ndo mimi, mimi ndo mimi na nimeshanunua kitu fulani, nina majumba, nina mandinga. Kwa nini mtu akifanikiwa huwa anaanza kubadilika?
Mabadiliko yanakuja kama nilivyokuambia awali kwamba inafikia time unajiona wewe Mungu ndo baba yako, Mungu ndo wako peke yako, kumbe Mungu ni wetu sote. Ukifikiria maisha uliotokea, baba yako, mama yako hawajawahi kumiliki vitu vya kifahari. Watu unawaona duniani hapa wanahangaika, wanahangaikia pesa, wanahangaikia vitu vya kifahari, wanahangaikia maisha mazuri. Toka wewe uko mdogo unamuona mtu mpaka anazeeka hana chochote. Ukishabarikiwa wewe, basi ni rahisi wewe kuvimba, kwa sababu unachoamini kwamba ile hali wewe unayo peke yako, kupata wengine ni ngumu. Kwa hiyo unapofikiria ule ugumu uliopitia wewe, ndipo unapoona ugumu zaidi wa kupata wenzio. Kwa hiyo unapiga hesabu pale mazingira yako, unaona huyu hata akija kupata mimi nitakuwa nimeshapata kingi zaidi. Kwa hiyo inafikia time unaona wale ni ng'ombe, sio binadamu. Wewe ndio umejaliwa, wewe ndo umebarikiwa, wewe ndo umetunukiwa, wewe ndo kila kitu wewe. Hata mwanamke ukimtongoza akakukubalia, alokataliwa unamuona bwege, hana issue. Wewe ulokubaliwa ndio uko sahihi. Kumbe wewe unaenda naye yule, na kuna mwingine anamtaka yeye mwenyewe mwanamke hajatongozwa. Kwa hiyo ile maana yake ni uvimbaji wa kuvimba kimwili, kwamba wewe ndo muhusika ambaye maisha yote Mwenyezi Mungu amekupa wewe, na wewe ukitaka kuyatoa uwape wenzio, lakini sio wenzio Mwenyezi Mungu atawapa. Hiyo haipo.
Niliona kuna mashabiki wa Diamond Platnumz walimkosoa kwamba Diamond Platnumz usidhani kwamba hauji kushuka.
Diamond anafanya mziki, siwezi kujua ameanza kufanya mziki umri gani, lakini mimi namuona Diamond na kuanza kumfahamu kwa Bob Junior Sharobaro Records. Nilienda kufanya ngoma pale, hata yeye hajatoboa. Mara ya kwanza nilikutana naye pale, ila tulikuwa hatuna ukaribu na hatuna ukaribu vile vile. La kwanza, sawa. Alafu la pili, toka anafanya ule mziki mpaka sasa hivi, ina maana ameshapanda kisanaa, si ndio? Amepanda pia kikipato, sawa. Anachokiona yeye kwamba hawezi kushuka ni sahihi, kwa sababu bado ni superstar na mziki anafanya, kula anakula, maisha yanaenda. Ila kinachofanyika yeye anazeeka, umri unaenda, sijui tuko sawa? Ina maana yeye umri unaenda. Kwa hiyo wakati umri unaenda, hapo anashindwa kuangalia kwamba nashuka na panda. Akiangalia kipato na mziki anajiona bado yuko standard ile ile, lakini kiumri hajaangalia kwamba niko wapi. Kiumri anafanyaje? Anashuka. Kiumri anashuka. Sasa umri unaposhuka, huwezi kuendelea kufanya mziki kwa spidi ile, ama huwezi kufanya mziki kwa kasi ile. Kwa hiyo angekuwa na IQ pana, ufahamu mpana, angejua kabisa kwamba mimi nashuka. Sio unashuka kwenye kuimba, hapana. Sio unashuka kwenye mziki, hapana. Ila ulikuwa una nguvu, sasa hivi unaelekea uzeeni, nguvu zinafanyaje? Zinapungua. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu pale ndipo utajua kwamba mimi nashuka. Kwa hiyo Diamond anashuka, sijamaanisha kimziki. Zile nguvu za kiubinadamu kama kijana zinapungua sasa. Itafikia time hata kama mkewe alikuwa anamtafuta kwa mara 4 mara 5 kwa siku, itafikia time atamtafuta mara moja. Kule ndo kushuka. Kwa hiyo mambo mengi yatamwandama, majukumu kibao, itafikia time hata huo mziki, atafikia time atakuwa anatoa labda nyimbo moja kwa mwaka. Kwa hiyo kweli nakubaliana na wazo lake kwamba anajiona ashuki kwa sababu ameshindwa kuangalia ni kipi kinamshusha. Ila ninachozungumzia kwamba pia kama anajiona yeye ashuki, anashuka, na kinachomshusha ni umri, alipo sasa tofauti na alipotokea.
Labda kwa hizi kauli zake unadhani mashabiki wanajifunza kitu gani?
Mashabiki kama nilivyokuambia awali wana mambo mawili. Mashabiki wana tabia moja. Mshabiki akiwa mshabiki sana anakuwa mshabiki maandazi. Yaani ufanye zuri, ufanye baya, yeye ni mtu wa kukupalilia tu. Si tunabadilishaga usemi tunamuita chawa. Yaani mshabiki yoyote, sawa, wewe leo uwe Simba uwe Yanga, ukicheza Simba na Yanga, Yanga akishinda basi wa Simba ataongea lolote, na Simba akishinda Yanga ataongea lolote. Huyo ndo shabiki maandazi. Yaani wewe ukishinda akusifii, hapana, akusifii kabisa, atatafuta namna ya kukuharibia tu kwa namna yoyote. Kwa hiyo yani piga ua garagaza kwa mwendo huu, mashabiki hawa ndo wanaharibu hizi habari na zinafanya mpaka wasanii wanakuja wanakuwa katika upande wa ushabiki maandazi. Huo ni unakuwa ni ushabiki maandazi, sio ushabiki ule naturally kwamba maana ya mshabiki wako anakupenda wewe, unapokosea anakuambia na wewe unasema kweli nimekosea. Kwani wewe mkeo mwambie anapokosea unamchukia? Lengo ajirekebishe. Au wewe mkeo akwambia unapokosea mme wangu, si anakuambia lengo ajirekebishe. Lakini mashabiki maandazi hawafanyi vile kwa sababu ya kujenga, wanafanya kwa sababu ya kubomoa. Hatuna ongera. Na ndio maana mimi Yanga nikifungwa, mshabiki wa Simba baada ya kuja akanipa soda kunywa huku anafurahi, mshabiki wa Simba atakuja atanipa matusi, au naishi wewe, wewe bwege, wewe nini? Huo ndo ushabiki maandazi. Lakini mshabiki kweli anatengeneza mazingira mazuri ya kudumisha kitu kiwe sahihi. Ndicho ambacho mimi nakielewa. Yes.
Neno moja kwa Mondi.
Diamond labda ni mshauri tu brother, mimi ni sehemu yangu ya kumtegemea. Namtegemea kwa sababu amemtoa ndugu yangu pia Makonde mpaka leo anashaini na anawasaidia watu wengine ambao kesho na kesho kutwa wanaweza wasinisaidie mimi wakasaidia watoto wangu. Kwa ni muombe tu Diamond apunguze ukali wa maneno, aachane na watoto wadogo, aimbe mziki asiimbe taarabu, kwa sababu unapomwambia mtu kama gari yako haina plate number yenye jina lako usiongee na mimi, huo ni ulimbukeni.
Mimi na bilioni 1.
Nabii mmoja mimi. Wewe unajua B moja?
Mimi na bilioni 1.
Milioni 10 kwenye akaunti yana.
So unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi.
Aliyemloga kamharibu sana Dudu Baya. Aliyemloga kamharibu sana Dudu Baya.
B.
Bilioni 1. Anasema ziko benki.
Benki gani? Yaani hiyo benki wangejua kabisa Dudu Baya na B moja wangemfilisi siku hiyo hiyo, maana wangejua huyo ameiba. Sema ndio rafiki yangu naoji watu hawana akili wewe.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.